Tunajiloga kwa maneno yetu wenyewe.
We bewitch ourselves with our own words.
Tunajifunga kwa vinywa vyetu wenyewe.
We bind ourselves with our own mouths.
Hujasoma kitabu cha Isaya sura ya 8:10?
The book of Isaiah chapter 8 and verse 10.
Fanyeni shauri pamoja nalo halitasimama.
Do the counsel together, and that shall not stand.
Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Bwana yu pamoja nasi.
Speak a word shall not come to pass, because the Lord is with us.
Isaya 7:7.
Isaiah 7:7.
Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
The Lord said thus, this word shall not stand, nor shall pass.
Tafsiri yake ni nini?
What it means, there's something called the power of pronouncement.
Kuna kitu kinaitwa nguvu ya matamko. Tamka uzima kwenye ufu.
Speak life and death.
Tamka amani penye magomvi.
Speak peace when there's conflict.
Tamka utajiri katikati ya umaskini.
Speak riches in poverty.
Tamka hatua katikati ya stagnation.
Speak a step in stagnation.
Tamka kuvuka katikati ya mikwamo.
They cross over in difficulties.
Tamka baraka katikati ya laana.
Blessings in Christ.
Tamka kwenda katikati ya kusimama.
Amen. Amen.
Bwana anaangalia unachosema akisimamie.
God honor what you speak.
Na ndio maana hata shetani naye anaangalia unachosema akifuatilie.
Even Satan look at what you speak so as to follow.
Kuna vitu kwenye maisha yako shetani hatakaa ajue mpaka umesema.
There are things in your life Satan will never know until speak.
Sema. Sema juu ya maisha yako.
Speak about your life.
Sema juu ya uzao wako.
Speak about your children.
Sema.
Speak.
Sema hata mahali unapoona hapafai kusema.
Speak where even when you feel you're not supposed to speak.
Zungumza hata mahali ambapo unaona hapafai kuzungumzika. Vile vitu unavyoona vinakataa.
Speak even a place the things you see they're rejecting.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
And God said, let there be light. There was light.
Mungu akasema liwe jua, jua likawa.
God said, let there be sun. There was sun.
Mungu akasema bahari na nchi zijitenge, zikajitenga.
God said, let the land and the waters should be separated.
Hujasoma maandiko anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ulimi una nguvu kubwa.
The Bible says the tongue is a very small organ, but this has power.
Kuna watu watakupiga maneno mpaka ukonde.
Some people can throw words.
Yaani wanakutandika neno, wana hakika hiyo ni sumu itakayosababisha unabaki mifupa.
People knock you. They know that is a poison that will kill you.
Kama watu wanaweza kutumia maneno kama sumu, unaweza kutumia maneno kama waridi ya maisha yako.
If they can use the word as poison, you can use your words as the rose of your life.